Yaani the way tunavyofanya hivi vitu ni kama yani ni vitu vya kizamani sana. Ila sidhani kama TFF watakuwa na makosa kwa Yanga. Mimi naona Yanga ajitathmini vizuri. Uweza kweli TFF hawezi kudanganya, kwa sababu kama kweli walikuwa wanaingia agreement ya club na mamlaka ya soka ya Tanzania TFF, TFF hawezi kudanganya. Ni kweli kuna sintofahamu inaweza ikawepo kweli. Yanga walikuwa wachezaji wao kigeni walikuwa hawajawa registered, unakuta na walikuwa hawajalipa hizo fedha. Kwa hiyo TFF walikuwa wanafanya ni kufanya kufidia ili kufidia zile pesa ambazo wachezaji wageni walitakiwa wafanyaje, waweze kukatwa ili waweze kuwa registered katika ligi na kuweza kucheza. Kwa hiyo mimi naona kama TFF sidhani kama atakuwa na makosa au taarifa anazosema.
Sasa unajua Rama, tukisema hivyo mimi naweza nikana naelewa hoja ya Mtewele kwamba we are not sure, yaani hatuna taarifa za msingi kuhusu pande zote mbili kwenye madai yao ambao zingekuwa labda ziko open, ingeweza kuwa rahisi kuwajaji TFF, ingeweza kuwa rahisi kuwajaji Young Africans. Lakini katika mtazamo wa kwanza kwa Young Africans walichokionyesha leo, mimi naweza nikasema ni wamekosa professionalism. Kwa sababu yes, tunakubaliana matatizo yameshatokea.
Yeah, of course. Total.
Kwa hiyo kila mtu akiendelea kuzila, solution haiwezi kupatikana. Solution haiwezi kupatikana. Na ndio hichi ambacho kinatokea sasa hivi kwamba solution ya dabi inashindwa kupatikana kwa sababu hataki kukaa mezani.
Yeah.
Solution ya madeni inashindwa kupatikana kwa sababu hao wawili hawataki kukaa mezani. Na specifically sio wote wawili, Young Africans ndo anaonekana yeye akubali kukaa mezani.
Yanga ni tatizo.
Na solution
Yani TFF ni tatizo, lakini Young Africans
Yanga ni tatizo kubwa.
tatizo.
ni tatizo zaidi. TFF ni tatizo, ila Young Africans ni tatizo zaidi.
Kuna hili swala la malipo ama la madai.
Sio tu swala la malipo, katika namna gani ambavyo tunaweza tu, kwa sababu hapa tulipofika tunataka kutoka tuende mbele.
So
Yes, mimi nilisha declare interest hapa kwamba napenda namna ambavyo Young Africans wanavyosumbuana na TFF. Kuna namna tunapata mechi moja nzuri na bora ambayo inaweza kutusaidia kwenye hizi pande zote mbili kurekebisha tabia zao za kuendea mambo, kwa maana ya Young Africans, lakini kwa maana pia TFF. Na ndio maana hata Young Africans walichokiandika kwenye barua yao nimekipenda, ni kizuri, kwamba sasa kama mdhamini anashangaa kwamba hawa wana biashara za kukopeshana, afu yeye anabaki kwenye nafasi ambayo inamtia doa sponsor kwamba kumbe mimi hela nilitoa lakini hao wana mikopo yao. Sasa imeenda public, sponsor amepata hasara kubwa kwenye chapa yake kwa sababu watu walianza kumzungumzia vibaya kabla ya taarifa nyingine.
Kwa sababu viongozi wa Yanga wametumia hisia kuliko weledi. Yaani hapo tuende mbele turudi nyuma, bado Yanga wana matatizo.
Na TFF na wenyewe wana matatizo.
Sawa.
Kwa nini walete biashara za kukopeshana?
TFF wamesema kweli tuna TFF sio tatizo.
Ni kile ni ile ni taratibu. Kile ni ile
tatizo hilo.
Ile sio tatizo.
Tatizo.
ni taasisi ya mikopo.
Ile sio ile tatizo.
Ile ni taasisi ya mikopo.
Ile sio ngoja kwanza taratibu.
Yaani hilo ni tatizo kubwa sana.
Ni taasisi ya mikopo Mtewele.
TFF sio tatizo. TFF imedhamiria kuvisaidia vilabu vyake.
Hiyo sio njia ya kusaidia. Hiyo njia ndio
Hiyo njia kusaidia.
Hawana uwezo.
hiyo njia ndio inatengeneza Mtewele matatizo.
Sasa yani anayepokea msaada ndo kawa tatizo.
TFF sio taasisi ya mikopo.
Yani
Kumsaidia mtu ambaye atakuletea matatizo, hilo ni tatizo Mtewele.
nani ambao ana oversee hiyo?
Anaovasi
Yaani kwamba anaweza akaona kwamba kitakuja kutokea, kupredict the future kwamba kutakuja kuwa na tatizo.
iko wazi.
Wakati documents zipo. Unajua TFF wao wameamini.
Iko wazi wana
TFF ni mzazi, cha kwanza tutambue hapa. TFF ni mzazi.
Yeah, of course.
Ni mzazi wa vilabu vyote, sio?
Yeye ndo anavicontrol, anavioversee vyote.
Kwa mantikio kama mzazi hawezi kukubali mtoto wake alale njaa.
Sasa Mtewele, hivi vilabu unajua ndo maana kuna ni kama unamsaidia nyoka.
Si ndio hivyo? Mtoto taratibu.
Sijui unaelewa? Yaani ni kama unamsaidia nyoka kwa sababu
Au mtoto wa Simba.
Ukiwa makini ukatoa meno mapema, ana madhara kwako.
kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Si ndio hivyo?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? TFF toka hizi siku mbili nakwambia TFF haya matatizo ndo wanatengeneza wenyewe, kwa sababu wanaendesha huu mpira kwa huruma, wanaendesha huu mpira kwa busara, wanaendesha huu mpira kwa mahaba, na ndo maana haya matatizo yote Mtewele yanatokea. Mtu hana ada za kulipa wachezaji, kwa nini tukatane? Kama hana ada hawezi kuendesha timu, akae pembeni.
Unahisi hiyo tutakuwa na ligi kweli ikitokea hivyo?
Ligi itakuwepo kwa sababu hela zipo.
Timu ipi ambayo itaweza kufanya hivyo vitu?
Mimi sitaki kuamini kwamba Young Africans walikuwa hawana.
Itakuwa ni Azam, Mtibwa.
Nilikuwa sitaki mimi siamini kama Young Africans hawana hizo hela za kuwalipia wachezaji.
Sasa nikupe kitu.
Ila hiyo imekuja kwa sababu gani?
Simba, umeona haya ambayo yanatokea kwa Yanga sasa hivi? Na kwa Simba yapo. Ila ni kwa sababu Simba wako smart.
Hiyo imekuja kwa sababu gani? Ni kwa sababu hataki, yani TFF ni kwa sababu hataki kusimamia utaratibu. Mimi sitaki kuamini kwamba Young Africans hawana hela kabisa za kuwalipa hao wachezaji ambao
Ya
Wana madeni mengi sana Yanga. Nilikwambia kuna siku nilikwambia Kombo.
yes. Unajua anafanya hivyo kwa sababu gani?
Kombo, kuna siku nilikwambia Yanga wanaonekana wako vizuri kwenye utawala kwa sababu inapata mataji tu. Lakini ikitokea wakaanza tu kupata vitu tofauti, haya ndo tunayoyaona.
Sasa swala Mtewele, swala la utawala.
Yaani sifa, sura halisi ya uongozi wa Yanga ndo hii ambayo tumeipata.
Yaani tukizungumzia swala la utawala,
Uswahili mwingi.
ni vilabu vyote. Na ndio maana umezungumza wewe mwenyewe vizuri, unasema kwamba tukikaa hapa anaweza Simba na yenyewe akatokea kama haya na timu nyingine na nyingine.
Sio inaweza Simba yapo, ila Simba wao wanajua okay, sisi tunapata hiki, tunafanya hivi.
Kwa hiyo matatizo ya good governance kwenye football yetu sio kwamba yapo Yanga. Yako Yanga, yako TFF, yako Simba, ukienda Fountain, vilabu almost karibu vyote.